Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wa usalli wa usallim ala man arsalahu rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi waltazama bitariqatihi, amma ba'd. Uhayyikum bitahiyati al-Islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah leo tutaendelea na misururu ya halakati zetu, ikiwa leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuko katika halaka ya nne katika misururu ya halakati zetu. Inshallah leo tutazungumzia suala ambalo ni muhimu katika mustakbali wetu na mujtamaa wetu na ulimwengu mzima kwa jumla. Tutazungumzia kuhusu masala ya vijana ama kijana kukuzwa katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika kijana aliyekuzwa katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja katika watu sampuli saba ambao watakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambao hamna kivuli isipokuwa ni kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abi Huraira radhiallahu anhu asema kuwa alimsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema, sab'atun yudhilluhum Allahu yawma alqiyamati fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu imamun adil wa shab nasha'a fi ibadati llah. Leo tutazungumzia zaidi kuhusu kijana aliyekuzwa katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inshallah tukipata fursa tutakuja kuzungumza kuhusu masala ya imam, tumuone Imam Adil ni nani na sampuli zingine za watu wenye sifa saba ambao Mtume aliweza kuzitaja katika hadithi hii ndefu. Ama shab, kijana ambao ni young man, huyu ni baina ya umri ya kubalegh mpaka kufikia miaka 40 ya Hijiria. Huyu ndo huitwa kijana. Mtume alayhi salatu wasalam wakati mmoja alikwenda kumtembelea kijana ambaye alikuwa ni mgonjwa, na hii ni katika tabia ya Mtume alayhi salatu wasalam. Katika kufika kwa huyu kijana akawa yuko katika hali ya sakaratul maut. Mtume alayhi salatu wasalam akawa mwenye kumuuliza, kaifa tajiduka, hali yako ni vipi, unajisikiaje? Kijana kama huyu akawa mwenye kumwambia Mtume sallam kuwa ya Rasulullah, hakika nina matumaini kwa rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakati huo huo nina hofu na madhambi yangu niliyoweza kuyatenda. Ambapo hadithi hii iko katika Sunnatu Tirmidhi. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, la yajtami'ani fi qalbi 'abdin fi mithli hadha al-mawtin illa a'tahu Allahu ma yarju wa amanahu mimma yakhaf. Mtume alayhi salatu wasalam akatufahamisha kuwa hayakusanyiki mambo haya mawili, kuwa na matumaini ama kuwa na hope na rehma za Mwenyezi Mungu, na wakati huo huo kuwa na fear ama kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo haya mawili hayakusanyiki katika moyo wa mwanadamu katika hali kama hii, katika wakati kama huu, wakati mgumu, wakati wa maradhi, wakati wa sakaratul maut, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kama huyu humtimizia yale ambayo kuwa ana hamu nayo, na Mwenyezi Mungu humuonesha ama hummakinisha na yale anayohofia. Kwa hivyo hii ndio hali ya kijana aliyekulia katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kijana aliyekulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hummakinisha hapa duniani na kesho akhira, na akampa kauli thabit hapa duniani na kesho akhira. Ni katika majukumu yetu sisi kama waumini kuhakikisha tunawakuza wale ambao wako chini yetu katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtambua Mola wao Subhanahu wa Ta'ala na kuwajenga kuwa ni watu ama Waislamu ambao wamejengeka na shakhsia ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura At-Tahrim aya ya 6, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Na Ahmad Abu Daud na At-Tirmidhi kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alisema katika maneno yake, muru sabiyu bisalati idha balagha 7 sinin fa idha balagha 10 sinin fadribuhu alayha. Mtume alayhi salatu wassalam hapa yatueleza kuwa waamrisheni watoto wenu kwa sala pindi wanapotimia miaka 7, na muwachape ama muadhibu wakifikia miaka 10 lau watakuwa ni wenye kupuuza ama kuacha swala kama zile.